Msanii wa Singeli Dulla Makabila ameamua kwenda na hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameenda kuandika mengi, hususa ni mambo ambayo yanaendelea katika dunia kwa ujumla, kwa sababu kuna maisha mengi ambayo binadamu tumekuwa tukipitia. Hivyo kwa upande wake ameenda kutolea ufafanuzi kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea juu ya marafiki wake ambao amekuwa nao karibu, lakini aina marafiki ambao mara kadhaa watu tumekuwa tukichagua. Hapa ametolewa kwa ufafanuzi mkubwa sana kuhusiana na marafiki na ndugu na mtu husika mwenyewe. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sisi kama timu ya Mpenja TV nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na Achimwene. Kama ukiwa na safari ya kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar, alafu unajiuliza usafiri gani mzuri ambao unaweza kuupata, ni Achimwene pekee. Wameleta mabasi mapya ya shilingi 55,000 na ni ya VIP. Ofisi zao zinapatikana Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Lakini pia City Movie, hawa ni wauzaji wa movie aina zote na huduma zao zinapatikana kwa njia online. Movie zote mpya zinapatikana. Ofisi zao ziko Tabata Kimanga, mtaa Magengeni, na Tabata Mwananchi, mtaa wa Mandela Juu. Of course, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, hususan ni watu wengi kuishi na marafiki wengi sana. Lakini hii kiundani zaidi Dulla Makabila ameenda kuiandika kwa uchungu wa kile ambacho inawezekana kimempata au ameamua tu kutolea ufafanuzi. Ameandika na kusema kwamba acha niwape faida kidogo katika maisha, tuwe makini sana kwenye kuchagua marafiki, kwa sababu nilichogundua ni kwamba urafiki una gharama kubwa sana, tena sana, na rafiki yako ndo mtu pekee anaweza kukuumiza kuliko mtu yoyote yule, kwa sababu mfano ndugu hata iweje ni lazima umkubali, kwa sababu unajikuta tu umezaliwa wote tumbo moja. Haukuambiwa uchague ndugu wa kuzaliwa naye, lakini rafiki moyo wako ndo uamue kumpa dhamana miongoni watu wote uliokutana nao. Yeye ndio ukaamua bora kuliko wote na ukaamua kumchagua awe rafiki yako. Ndio maana leo unajikuta unampenda rafiki yako kuliko hata ndugu yako. Hiyo ndo sababu leo rafiki yako anaweza kuvaa vizuri na kula vizuri kwa pesa yako, huku ndugu yako wa damu akiwa amelala njaa na hata usijali na ukaona kila kitu kipo sawa. Da, tuwe makini na watu tuliowachagua kuwa marafiki zetu na tuhakikishe ni watu sahihi, maana ukiwa wakitukosea tunaumia kiukweli kwa sababu ya dhamana tuliyowapa na imani tuliyowekeza kwao. Haya ni maneno ya Dulla Makabila ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye kuna Insta story ameandika, alafu akapost, akapiga screenshot akapost kwenye posti zake za Instagram. Kuna vingi sana ambavyo ameviongea humu ndani, hususa ni swala zima la kuwatolea dhamana marafiki, yani kukubali kuishi na marafiki kama ndugu yako, lakini usijali kuhusiana na ndugu yako kwa sababu rafiki yako wewe ndio umempa dhamana kuwa mtu wako wa karibu na kuwa naye karibu, lakini ndugu yako umejikuta tu mmezaliwa wote, hivyo unaona kama kuna urahisi fulani. Hivyo yeye inawezekana kuna chochote ambacho kimetokea kwa upande wake, ndio maana akaamua kutolea ufafanuzi juu ya hili ambalo kwake labda limemkuta au kwa mtu wake wa karibu limemkuta. Ameongea mengi sana humu ndani kutokana na kile ambacho yeye amekielewa au ametolea ufafanuzi. Rafiki yako wewe ni mtu wa namna gani? Umempa dhamana gani rafiki yako kwa upande wako? Lakini pia ndugu yako naye unampa dhamana gani? Ni kipi cha kwanza ambacho unakijali zaidi kutokana na haya ambayo ameandika Dulla Makabila? Tuandikie kwenye comment hapo kwenye page ya Mpenja TV. Lakini pia ushauri wako ni upi kwa Dulla Makabila kwa hichi ambacho yeye amekiandika? Inawezekana kweli rafiki yake amemzingua ndio maana akaamua kuyaandika haya. Niambie wewe kwenye comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama na mara yako kwanza pia unaungana na mimi, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani kutoka Mpenja TV, lakini pia taarifa zetu za kimichezo kutoka Mpenja TV. Asante, hii ni ya kiburudani zaidi. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Vunja Bei, wanauza jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida, lakini pia viwalo vyote kwa maana kwamba jeans, t-shirt, pants wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.